Sema mimi nitafanya vipi? Bado nakupenda mama. Oh. Mama. Kwaje?
Ndio moyo.
Oya oya. Rada uko poa man.
Za masiku.
Niko tu.
Wow, Kabea eh.
Eh.
Ah, nikuletaka mshene.
Kagani tena sasa. Mbona kaombea nimeiba. Eh. Eh.
Na rafiki yetu Jaden huyu.
Jaden.
Eh.
Huyu mmoja tu tu.
Eh, huyu Jaden mmoja huyu.
Huyu bazu.
Bas huyo.
Eh.
Sasa jana tumekuwa na yeye hapo hivyo hapo unataka hapo nini? Hapo milimani hapo juu.
Eh, haya pale anapata.
Eh, hapo sasa tulikuwa tumekaa hapo tumepiga piga hivi.
Mm.
Eh, kidogo bana mama mabeshta wamekuja wamejaa moto.
Eh.
Eh, kwanza jisikize sikizia hivi.
Mm.
Sasa ati oh, sijui msupa wangu sijui nini nini hivyo.
Mambo na musuba tu.
Eh, hapo tuna msupa wake tunamjua huyo.
Ai bwana, huyu jamaa sasa uko na mambo na warembo na huyu jamaa.
Eh, huyo sasa huyo huyo karo wake huyo tunamjua.
Eh. Eh. Eh.
Ndio unasikia aje? Eh, msupa wangu sijui nini nini hivyo. Toka sasa kidevu imekaa. Eh, kuingilia kuingilia.
Kidevu. Eh.
Kwa sio hata mimi kachukulia chukulia hapo kama hapana mimi naona kazi ya kazia.
Eh.
Wewe naona huyu jamaa wetu huyu. Afiki next year mbali.
Huyu jamaa tu mmoja huyu.
Eh, huyu afiki next year mbali.
Lakini hata bro nikuuliza aje?
Hata mwezi wa 4 huyu. Ah.
Hata nikuuliza bro.
Eh.
Sasa mambo ya huyu jamaa, nimesema ni nani?
Jaden.
Jaden.
Eh.
Hata mama na Jaden mimi sijui. Sasa mambo mingi shauri yake.
Ni rafiki yetu bwana, ni rafiki yetu. Tumsaidie na mawazo.
Nini?
Saidie na mawazo, unaona?
Mimi. Hiyo inihusu maana chana mimi bwana. Hata kama ile baba ujana kutoka kutoka umetoka kutoka umekuja uniambia hapa hivi nikalisha hapa hivi.
Sasa nakwambia kwa msaidie. Ah. Wewe ni marafiki wa watu nini?
Na nimekata simu yangu kama vile mrembo wako.
Ni marafiki wa watu.
Wewe fala.
Wewe nani kwenda huko?
Enda huko.
Sasa kama unataka kumsaidia, kwenda.
Na kitu nataka nikuambie.
Niambie,
Eh, lakini naogopa.
usiogope. Unajua sasa wewe ni wangu ambao mwenyewe nilikuweka kwa nafsi yangu. Sasa mbona uniogope? Please, mambo uniambie hicho kitu.
Saa hii nikiona like ni miezi 3 sijaona siku zangu za period. Sasa sijui. I think I'm pregnant.
Jaribu kuniambia uko mjamzito.
I think so.
Unamaanisha ni yangu?
Yeah.
Hey, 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 hey. Nitaamini aje hiyo mjamzito ni ya kwangu?
Babe, najua nakaa kwa kazi na kwa kazi huwezi toka, na hii mimba najua ni siku gani tulilala na wewe nikajua hii mimba ni yako.
Hapana babe.
Hii mimba ni yako.
Hapana, hapana, unanicheat.
Hapana, siwezi kucheat, siwezi kucheat.
Unajua hatukai na wewe, nitaamini aje?
Lakini najua siku yenye tulilala na wewe siku ya mwisho siwezi kucheat.
Mimi siwezi amini hata kidogo.
Wallahi kama hutaki hii mimba mimi mwenyewe nitailea na usiai kuja unataka mtoto.
Unaamini ni ya kwangu? Ngoja, unaamini ya kwangu?
Ni ya kwako exactly because hiyo ndio siku ya mwisho na nikienda kazi nililala na wewe.
Okay, nitachukua ile jukumu ya kulea hiyo mjamzito ya kwangu, kwa maana umesema ni ya kwangu, lakini mimi bado sijaifahamu. Lakini nikikuja nikigundua hiyo mjamzito si ya kwangu, walai bilai, hautapenda, utajua mimi ni Omar Kuz.
Waamini siamini, lakini jua mimba ni yako. Mimi sina mtu mwingine zaidi ya wewe. Ni hivyo.
Eh, bro vipi man? Uko fit?
Kwa fiti sasa, mimi niko fiti labda wewe.
Eh, kwaje? Eh, siku hizi business ndaje sana?
Eh, bizina bana, huko saizi huko ni ngori, kulijaa noma, alafu si ndio hiyo, hata huko hakuna kichele man.
Vijana nyama hivi. Alafu usikiaje?
Eh,
Boss anasema siku hizi kazi iko chini aje man.
kwa maana unajua siku huko kazi mziga zingi, naona sasa bro. Eh, sasa
Alafu unajua kuna ile cocaine ilikuwa imebaki pale ya China alikuwa amesema je, ati ziende zisuluhishe sijui zi karibu kuzipata.
eh, mm,
Lakini mimi naenda nimecheza kama mimi. Sasa nimezitoa natafuta tu sasa nikatafuta sasa mimi kuletea pelekea wasee pale hivyo wauzie.
eh, eh, bro naelewa lakini man bana, mi vile niko hivi niko na mawazo yangu hata usiseme.
Lakini utauza mawazo gani tena man? Kwa serious man.
Si ndio? Mm,
Mawazo kivipi? Mawazo wasiingize mawazo kwa biashara man. Hii ndio ifanya ni tunafaa tunakula jameni.
mm. Bro, unajua niwe unajua hiyo mawazo ambayo nilikuwa nakwambia inanisumbua sana, hata silali silali bro.
Mawazo mawazo gani tena bana?
Unajua Emi eh,
Emi, Emi ni kama namfahamu. Eh?
bana, hiyo demu ananizungusha, anasema kuja mzito wangu, na mimi nashangaza nitafanya aje? Unaona, kwa maana kama mimi eh,
Emi. Mimi ni kama ni story fulani nimesikia hapo kijana fulani anaitwa Starboy. Kama ameniambia kama hiyo.
sababu
Starboy.
hiyo mimi sifahamu, na niambie sababu gani?
Lakini ni jamaa tu fulani hivi, kaboy tu fulani hivi tu, ka legend hivi tu ya.
Mm. Sasa sijui naweza uliza nani ndio at least niweze kupata hiyo sababu.
So lakini but hiyo Starboy ni kama mtu mmoja utakutana na yeye. So lakini unajua sasa brother, sasa jua mambo na mapenzi.
So